Rada. Hey, Fortune, rada.
Hakuna mtu kwa, yani kuna msee anaweza kuchekesha tu backstage.
Ako na maubaya.
Yani upasuke yako yote. Then ukifika tu on stage hivi, na jamaa anakauka.
Eh.
But yeye pia hutujengea siku.
Ako na maubaya leo bwana. Hmm?
But that's okay.
Na hata hajatuambia phone silent.
Unajua anakuanga na instructions zingine kali.
Eh.
Nasikia kwanza wewe Alujo, fanya hivi, hakikisha umeweka simu yako silent.
Eh. Eh.
Sawa, tushaweka silent.
Na siku ingine
So kama unataka kututumia comment, weka comment hapo chini. Tunapenda by the way. Mnasema mnapenda hizi episode. Keep on, keep on, keep on.
kuna
So tunakuletea great things all the time, si ndio?
Yes.
Yes, this Tuvibe Extra.
Eh.
Naitwa Alujo the Voice.
Kuna siku ingine director aliniambia mi mtu aniharakishangi. Ati the last time mtu aliniharakisha nilimfanyia majambos.
Na unajua director akiamua kuharakisha pia.
Eh, ni mbaya.
Unasikia bana, una waste time bana. Una waste time. Hebu harakisha.
Anyway. Sasa last week tuliongelea events zilifanyika last week. This week vitu zimefanyika ni very sad, very sensitive,
What do you mean by sensitive?
something that has affected the nation. Actually, sema tu the nation. Ni ule moto ambao accident ya moto ambao ulitokea pale inaitwaje, Utumishi High School pale Nakuru Gilgil.
Utumishi Nakuru.
Yes. And 16 kids or students lost their lives.
But then that's very sad. Very sad indeed. Na so far it is very painful by the way for the families. Juu kama mzazi unajua tu mwanafunzi wako ako shule. Then all of a sudden unapata simu unaambiwa, hey, mazee shule yenye mtoto wako anasoma moto imewaka. Inakuwa very bad. So unajua kila mzazi anakuanga under tension.
Yeah, sana sana.
Like kila mtu anataka kujua, is my child safe?
Safe. Yes.
And then unapata kuna msee maybe ako tu na the only child.
Yeah.
So huyu the only child ndio ule unategemea. And then unasikia tena moto imetokea. Is very sad by the way. Tungependa kutuma pole zetu kwa familia zenye zimepoteza watoto wao, wapendwa, relatives from Utumishi.
Kuna kitu umesema hapo, ukiuliza is my child safe? Niliuliza hiyo swali kwa Facebook account yangu na hey, wasee walirespond ile design, yani watu wamekasirika. Sijui acha nitafute hiyo comment nikusomee nisikie chenye huyu msee aliniambia. Yani sometimes ukipitianga kwa comment section you'll be like, hey, people are tired. Eh? Kuna msee alinitumia hapo nini refu, alikuwa anaitwa Moses Kamau. Anasema if the school administration cannot take care of our kids, our kids in boarding schools should be abolished. Many have excelled without being held captives like criminals.
There is a lot that needs to be done.
Sasa yeye according to him anasema boarding schools zinafaa zikuwe abolished.
Wewe ulisoma wapi? Kusoma boarding ama day?
Mimi nilisoma day school.
Day school. So acha si wa boarding tujiongelee.
Wewe ulisoma boarding? Yes.
Like unaona kwa boarding schools there is a lot that needs to be done, especially with the current generation, the fear of the current, unajua the oldies ya boarding school ime change, si kama the current, na kuna zile standards zenye hata government ilikuwa imeweka kwa all the boarding schools.
Ehe.
Ukiangalia tu initially, kuna vitu lazima zikuwe in place. Kwa mfano, kama ni ile mlango ya dormitory, mlango inafaa ikuwe kubwa, the same na dirisha haifai ikuwe na grills. In fact, ukienda kufanya inspection, inafaa dirisha ikuwe kubwa tu kama mlango, in a way that in case of emergency mtu anaweza fly.
Yeah, ukweli.
And then haifai pia ikuwe ghorofa kubwa,
Sahi.
so that unaweza imagine moto imetokea fourth floor, Na mwanafunzi analala fourth floor.
Fourth floor.
So inakuwa ngumu ye kutoka na dirisha aruke chini. That is also risking their life.
Their lives. Because pia wale ambao wanaruka.
So lazima kukuwe na alternative.
Yes.
If you go to the parliament, do you know the parliament imetengenezwa na a very special machines in a way that the moment ina sense any smoke na ina release, yeah.
Kuna ile alarm. Oh.
So ina release the nini ya kuzima moto, whether ni ile the carbon oxide, ina release immediately. So utapata kuna these government premises zenye tayari zishawekewa such things. So we need also these public schools, if possible, then waweke so that in case of that emergency kunaweza kuwa na ile automatic fire switching off. Juu unajua huwezi sema moto inaweza waka next week, so unaanza kukaa ukijua tu, let me get ready.
Huwezi jua. Yeah, yes, getting prepared.
No, in fact moto ni kama mwizi.
Eh.
Huwezi jua leo mwizi atanitembelea. Huwezi jua leo nikitembea tao msee atapita na phone yangu. But kuna zile measures unaweza weka in a way that hata kama moto itatokea, kuna solution yenye inaweza happen very fast. So kuna zile smoking sensors zenye zikiwekwa, the moment ina sense some smoke na ina pull off.
Ni kweli. Unajua hapo penye umesema kwa nini hizo buildings zinafaa zikuwe chini, milango zinafaa zikuwe kubwa ama mingi. One of the things yenye nimesikia so far ilitokea huko ni mlango, matron alifungua mlango moja. So huko kwingine kumefungwa.
Kumefungwa.
So I'm trying to imagine what if zote zingefunguliwa, hakungekuwa na ya majanga yote inatokezea hapa.
Yeah,
Alafu the problem is matron ni mmoja
for the whole school.
for the whole school.
What was the population of the school?
The population is high.
So which means we expect more assistant supporting staff, eh, to be around.
Yes. But sasa the problem ni alikuwa peke yake na yeye wakati alisense akaamua tu kufungua mlango moja, yeye akatoka.
So matron alikuwa ndani akajitoa. Ah, that's a very serious issue.
It's very serious, by the way. It's very serious. We've lost young lives. Na kumekuwa na a lot of events zimefanyika pale. Pia kuna wazazi walikuwa wameenda, unajua ukiambiwa shule ya mtoto imechomeka, lazima una panic.
Kuna kale ka tension unakuwa nayo.
Yes. Hujui utaenda kumpata akiwa hai ama amekufa ama nini. Sasa kuna wazazi walikuwa wanaenda kumuona mtoto wao. Walipopigiwa tu hiyo simu, hiyo incident imetokea, walikuwa wanaenda kuona mtoto. Kwa hiyo harakati, I think they were so much tensed, waka cause accident hapo Naivasha. An accident occurred, mama akakufa, baba ako hospitali.
Oh. It's very emotional.
Manze, it's so so emotional. It's very emotional sana.
The reaction.
Na hizi
I think there must be something to deal with tension. Eh? So it depends who was driving the vehicle, because sometimes you see when you get under that tension, eh, kuna kitu huwa ina happen kwa mwili.
Yes.
Like kuna kitu inaitwa anxiety. So you see, once you are anxious, you start thinking, how does the situation look like? How is that place like? How is my child? So this is the anxiety that the parents wako nayo. So utapata even if walienda wakahire gari, wakaambia msee wa gari, "Nataka tuende tuone mwanafunzi wetu. He is one of the students huko." So they become more nervous in a way that even if you are the driver, unaambiwa, "Bana, can you speed up, eh?" So sometimes you lose that focus. And that is the challenge ya kuwa na anxiety. So unapata maybe the driver was under pressure, like you don't know tunachelewa, eh? Tunataka tufike on time tujue what's happening. So ukiwa na hiyo anxiety issue, utapata it can lead you to the worst situation. So I can say that the reaction of the parent was maybe too fast, because I'm sure the administration of the school ilikuwa imeambia wazazi, "Relax, you relax a bit before you make an action faster."
Yeah, true, true.
so that at least wapatiane time ya kuanza kurelease information. Even you can see journalists walikuwa pale, but wakaambiwa for now you cannot access the school. The only thing you can do, you can wait for us to assess the school first, then we bring you the information. So that means that instead of bringing more tension to the people, and sometimes unaweza fika pale upate the victims are just there. So unajua kuna wale watu wanakosa the integrity. Unapata jamaa amepiga tu hizo picha hapo ovyo ovyo na amesukuma.
Na huwa by the way haikuangi mzuri.
It's not good.
That's why most of the time unapata tuseme hizo zinakuanga picha za amateurs. They don't care.
They don't care what they're posting.
They don't care. But sasa when it comes to media, kuna vile wana blur ama anaweka in black and white.
So that is what needs to be done. But now you'll find that yes, the fire was there. Watu wakaona moto ikiwaka in the dormitories because ili break out for the public before even the journalist wangefika the place. So unapata hiyo ina create a lot of tension because the moment you see a lot of fire, very big one, then at the moment your student is there or your relative is there, una fall under that tension.
True.
So there is a need that also the school should have communicated not to create more tension to the parents.
Yes, but then
Even though having such a tragedy is yani ina create a lot of attention to the school. Hata ukiangalia sahi, the focus is still there. Still people are saying we need to know more.
What happened?
Yes. Hao wenye wako hospitali, how are they going? Hao wenye wamekufa ni wakina nani specific? Because still the names hazijatolewa.
Hazijatolewa.
But unaambiwa tu this is the number.
Na but pia walikuwa wanasema like wamechomeka beyond ku recognition.
Recognition. Which means they'll require some DNA test for them to recognize this is so and so, this is so and so. So I think there is time that the government needs to restrain back on what they had put earlier. Like government ilikuwa imesema this is the way to go with boarding schools. Now, if this is the way to go, then wakaze kamba. Wakaze kamba kabisa. And then apart from kukaza kamba kwa boarding schools, also there is need for the institution to get relevant information from the emergency department so that hawa wanafunzi wetu wafunzwe, waambiwe moto ikianza kuwaka hivi ndio unazima.
Kweli.
Because hatutangoja tuone kweli moto imewaka ndio tuanze kutrain watu. Let us start training our kids as low as grade 1, grade 2, grade 3.
Kweli.
Huyu mtoto wa grade 3 ajue kamoto kadogo kakiwaka hapa kwa gas na nataka kuzima, nazima aje?
Naweza zima aje? Yes.
So there is need of our institutions to introduce that as part of the syllabus. Before mtoto wako aende boarding school, train him or her. Umwambie ukifanya hii na hii na hii, it can cause fire. Now once fire ime erupt, this is the way of tackling fire. So that is the way that our government should take. So let us just do a massive education to all the generations. Kwa sababu leo imehappen kwa wanafunzi wa shule, kesho itafanyikia nyanya ambaye ni mzee kule kijijini.
Kweli. Kweli. Kweli, by the way.
So there is need for massive education across.
Education, Yes.
So tusingoje janga imetokea ndio tunaanza kusema, "Oh, how do I put off fire?"
Oh, tungekuwa na measures, tungefanya nini?
Yes.
Hapana. Yes, I think hapo ni ukweli. There need to be education. People need to be taught on how to handle or to behave when such situations happen. Yes. Time haiko on our side. Maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Maneno yangu ya mwisho ni for the parents wenye wamepoteza their children, tunaombea faraja. Wacha Mungu aweze kuwafariji. Wakati mwingine sisi tunaweza kosa maneno ya kusema, lakini ukishaomba Mungu anaweza kupatia nguvu zaidi.
Huwa wanasema we might not know the pain that they are experiencing.
Hatuwezi muadvise, yeah, we may not feel the same pain that they are feeling, but what we say is we wish you
Yes.
How do they say in English? Unajua nishazoea lugha ya Sheng.
Condolences. We send our condolences.
Yeah, that is it.
Yes.
So we wish to send our condolences to the families that have lost their loved one. From Team Tuvibe Extra, that's our condolence.
Okay. Maybe I'll just like to tell the affected family that may God comfort them, because I know it's not easy. Hatuwezi jua whatever it is that they are going through at the moment. We're just praying that God comfort them, will strengthen, and all shall be well. From Tuvibe Extra, Mniite Charity.
Mi naitwa Lujo the Voice, alafu unaweza kutufollow. Ingia kwenye Facebook, tafuta Amaica Radio, tafuta Amaica Media, alafu pia unaweza kutufollow kwa YouTube at Amaica TV, at Amaica Radio. Alafu pia usisahau kuna Amaica Group Foundation, pia unaweza kulike pale. Alafu pia usisahau unaweza kudownload Amaica Radio app.
Or stream in live.
Hey, nakwambia hakuna platform unaweza pata kusikiza radio very clear and continuous kama si Amaica Radio app.
Hey.
So ingia pale kwa Play Store, tafuta Amaica Radio app, download, then unaweza kutusikiza ukiwa anywhere in the world. Alafu nitawaambia nakuja saa ngapi.
Sawa. Tukutane in the next episode.
Hapo sasa.